Huyu anasema naitwa Salumu. Hispania ilishawahi kuwa nchi ya Kiislamu. Je, kitu gani kilisababisha Uislamu kuanguka?
Waislamu walianza kuchukiana wao kwa wao, waliacha uchamungu wakaanza kugeukia dunia. Ile neema za utawala wa kisultani baadhi ya watu wakaona vinawafaa wao, lakini pia Waislamu wenyewe kwa wenyewe dola mbalimbali zikaanza kupingana na kufanyiana uadui. Unaweza ukaona wakati hiyo Hispania ilipokuwa inagombana na dola nyingine ya Kikristo ya wale Malkia Isabela na Mfalme Ferdinand kutoka Italia, baadhi ya dola za Kiislamu zilisaidiana na wale ambao ni Wakristo kwa sababu tu Muislamu mwenzao aanguke. Kwa hiyo kuanzia hapo dola ile ilisambaratika mpaka mwisho kabisa waliingia hapo Wakatoliki kutoka maeneo ya Italia wanaita Roman Empire, wakiungana na Byzantine Empire wakaiondoa dola hiyo, na mfalme wao wa mwisho Khalifa Imam sio anaitwa Sultani Abu Abdullah alikimbilia Morocco, anaitwa katika historia ya Uislamu Boabdil, alikimbilia Morocco, na huo ndio kawa mwisho wa dola ya Kiislamu. Ingawa walijitahidi kupambana, lakini ndio hivyo, walisalitiwa hata na Waislamu wenzao.